1954.
Wala ambao wanaanza kujiingiza ujanja kwa watoto wasichana. Mimi najua pande hii wanaoa mnaoa watoto. Si ndio bwana? Eh?
Sasa wananyemelea watoto shule.
Wakale na Wakuria. Eh? Kiona kifaranga rika hii, wewe mate natetemeka na mwagika hivi, mtoto kidogo hivi. Tutapiga nyinyi. Hata kama iko corona tukipata umekimbia na mtoto, tutakukimbiza. Mlikuwa mnatorokea Tanzania imefungwa. Sijui mtakimbilia wapi? Hata Transmara East utakwenda. Maana kule pia tuko chonjo. Kwa hivyo kukaa na kujuana na watoto sio kufanya tabia hizi na upuzi hii. Mimi huwa naambia wanaume, ongea na mwanamke ambaye anaelewa, namwambia nini. Pana tu nyanyasa tu, mtu aelewe kitu wewe unanyanyasa tu. Mtu amekuheshimu, amekupatia heshima ya juu, wewe unamwambia vitu ya upuzi. Hapana. Na nyinyi wazee lazima muangalie, iko wazee wengine wako na tabia mbaya hiyo. Wanaharibia wazee jina kabisa. Na wamama ambayo unaenda kutayarisha mtoto, alafu unapeana unasema sasa kwa hii nyumba wanawake tumejaa. Hiyo pia tukubali. So msifikiri kwamba tunaangalia corona peke yake, hata hii vitu vingine mnafanya kichini chini hii. Na machifu, mkue chonjo wako wapi machifu? Msichana akipata mimba saa hii chifu kwa area yako, mimi nitajua hiyo mimba ni yako. Mpaka ile siku mtoto atazaa tuende tufanye DNA. Lakini kabla hajazaa, wewe ndio utaenda kununua, utapeleka kliniki, wewe ndio utapeleka mpaka azae. Wewe. Maana ulikuwa wapi akipata mimba? Ni serikali. Kwa hivyo kamata hii watu kabla hawajafanya makosa. Tumeelewana? Tuchunge watoto kabisa. Kwa tutakuwa tunapigana pigana vita hapa ya upuzi tu kwa sababu watoto hawajaenda kwa shule. Tusomeshe watoto wakuja wabadilishe nini? Wabadilishe hii dunia hii. Nini hii ya hii? Oh, nini hapana hiyo hapana. Tumeelewa bwana? Mimi sifanyi mchezo. DC. Ukisikia mimba, bwana yake ni chief. Anaendelea mpaka DNA.
Tengeneza birth certificate.
Yeah. Sawa sawa. Ni kuweka jina tu.